Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mbele yenu ni watoto wa marehemu Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, na tupo hapa kwa ajili ya kusoma historia yake. Historia ya Esther Alexander Mahawe. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kitabu cha Mwanzo 1:24 mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Ndipo ndugu yetu mpendwa Esther Alexander Mahawe akazaliwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1973 katika kijiji cha Isale, wilaya ya Mbulu, mkoani Manyara. Ubatizo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo 28 mstari 19. Ndipo mpendwa wetu Esther Alexander Mahawe alibatizwa mwaka 1999 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Arusha Central mjini Kati na mchungaji James Machabi. Alitumika katika uongozi wa kanisa katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo karani wa kanisa mwaka 2000 hadi mwaka 2003, kamati ya majengo na maendeleo kanisani, pia mwenyekiti wa kwaya kwa nyakati nyingi sana. Elimu. Ndivyo utakavyopata kibali cha akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mithali 3 mstari wa 4. Mpendwa wetu Esther Alexander Mahawe alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Apakitete wilayani Karatu mwaka 1982 mpaka 1983 na shule ya msingi Isale kati ya mwaka 1984 mpaka 1988. Mwaka 1989 mpaka 1992 alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Imboru wilaya ya Mbulu. Mwaka 1994 mpaka 1996 alipata mafunzo ya ualimu ngazi ya cheti katika chuo cha ualimu Monduli mkoani Arusha. Mwaka 2012 mpaka 2013 Esther Alexander Mahawe alipata stashahada ya uongozi na utawala kutoka chuo cha Esami mkoani Arusha. Ndoa na familia. Mpendwa wetu Esther Alexander Mahawe alifunga ndoa na ndugu Alexander Samson mnamo tarehe 17 mwezi wa Septemba mwaka 2005. Esther alijaliwa kupata watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja, wote wako hai, ambao ndio sisi mbele yenu. Kazi na uzoefu. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4 mpaka 11. Mwaka 1996 mpaka 1997 Esther alifanya kazi ya ualimu St. Constantine International School mkoani Arusha. Mwaka 1997 mpaka 1998 alikuwa mwalimu mwanzilishi katika shule ya Trust and Patrick Schools mkoani Arusha. Mwaka 1998 Esther alifanikiwa kuanzisha shule binafsi ya awali na msingi iliyojulikana kwa jina la Jue Pre and Primary School Sakina, Arusha. Mwaka 2012 Esther na mumewe Alexander walianzisha shule binafsi ya Intel Schools ambayo kwa sasa inatoa elimu ya awali, msingi na sekondari iliyopo maeneo ya Muriet hapa mkoani Arusha. Mwaka 2015 mpaka 2020 mpendwa wetu alichaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum kundi la wanawake akiwakilisha mkoa wa Manyara. Aidha, katika utumishi wake wa kisiasa, Mheshimiwa Esther Mahawe alijulikana kwa sauti yake ya kutetea haki za wanawake, vijana na makundi maalum. Kwa hakika, Mheshimiwa Mahawe atakumbukwa kwa namna alivyoshirikiana na wananchi wa jimbo la Babati katika kuleta maendeleo ya elimu na afya. Mwaka 2015 mpaka 2020 alichaguliwa kuwa rais wa jumuiya ya wawekezaji binafsi katika sekta ya elimu Tanzania, TAPIE, ambayo ni Tanzania Association of Private Investors in Education. Mwaka 2018 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ujenzi ya Tanzania Rift Valley Field, kanisa la Adventista wa Sabato. Mwaka 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa katika wilaya ya Babati.
Na pia alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Manyara. Mwaka 2022 alichaguliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa jimbo la Babati. Mwaka 2021 alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Juni 2021, Esther Alexander Mahawe aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma na mwaka 2023 alihamishwa kuwa mkuu wa wilaya Mbozi mkoani Songwe ambapo alihudumu mpaka siku alipofariki dunia. Ugonjwa na kifo. Mpendwa wetu alipata changamoto ya maradhi ya saratani mnamo mwezi wa 8 2023 ambapo alipata huduma za matibabu katika hospitali za Bangalore India, Apollo India, Ocean Road, Muhimbili, Lugalo zilizopo Dar es Salaam na hatimaye KCMC Moshi. Tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 alikuwa akirudi hospitali Lugalo Dar es Salaam. Akiwa njiani hali yake ilibadilika, hivyo kulazimika kupelekwa hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro. Tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 1:30 asubuhi, mpendwa wetu Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe alilala usingizi wa mauti. Ameacha mume, watoto wa kuwazaa watatu, watoto wa kulea 6, jumla ya watoto 9 na wajukuu 9. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wa hospitali za Ocean Road Dar es Salaam, Apollo Hospital New Delhi, hospitali ya Tanzania ya hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hospitali ya Lugalo Dar es Salaam na hospitali ya KCMC. Shukrani za dhati zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma na Mbozi. Shukrani zimwendee mkuu wa mkoa wa Songwe ndugu Daniel Chongolo kwa kufanya naye kazi licha ya changamoto za kiafya alizopitia. Shukrani zimwendee Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ofisi yake na watendaji serikali katika mkoa wa Arusha kwa kushiriki katika kuhifadhi mwili wa marehemu na shughuli za msiba huu. Shukrani ziwaendee viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwa msaada waliotoa katika matibabu ya Esther Alexander Mahawe. Kipekee, familia inatoa shukrani nyingi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina, mahali ambapo Mheshimiwa Esther alipolelewa kiroho, na pia shukrani ziwafikia watumishi wote wa kanisa kwa kutuhudumia kiroho na kutufariji katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Tunashukuru uongozi wa serikali ya mitaa wa Ngaramtoni ya Chini kwa msaada na faraja kwa familia katika kipindi chote cha msiba. Tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki katika mkoa huu na mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa michango yao ya hali na mali katika kipindi chote cha ugonjwa na msiba, na kwa sababu za kipekee shukrani hizi ziende kwa ndugu David Mulokozi aliyeshiriki katika hatua mbalimbali za matibabu ya Mheshimiwa Esther Mahawe. Mwisho, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Ufunuo 14:13. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Kipekee kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bwana David Mulokozi kwa sababu kwanza, tafadhali naomba uje hapa mbele na kuomba. Kipekee kabisa amekuwa ni zaidi ya rafiki, amekuwa ni familia, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ametusaidia sana katika kipindi chote ambacho mama alikuwa akiugua. Yeye ndio sababu ya sisi kuhamishiwa Lugalo baada ya kuona kwamba hali ya mama ilikuwa inazidi kutetereka akiwa Ocean Road. Ninaweza nikasema honestly, bila Mungu kumgusa ndugu David, tungekuwa tumeshampoteza mama kitambo sana. Lakini kwa jitihada zake na kwa moyo wake mzuri, I honestly thank you. Asante sana. Na ninaamini kwamba huu hautakuwa mwisho wa uhusiano wetu mzuri. Tunategemea kuendelea kuishi na wewe kwa moyo mmoja na kusaidiana katika kila hali. Asante sana. Asante sana. Pia dada Alice, nakuomba mbele.